Wake. Tutaangalia pia changamoto na mapendekezo au mikakati. Viashiria ambavyo tutaviangalia jumla ya viashiria katika mkataba wetu kuna viashiria 14, lakini viashiria ambavyo tutakavyoviangalia ni viashiria baadhi kati ya hivyo 14. Kiashiria cha kwanza ni kiashiria cha fedha kilichotengwa. Kiashiria cha pili ni kiashiria cha fedha kilichotumika. Hapa pembeni tunaona kuna 2, hapa pia tunaona kuna 50. Hizi ni asilimia ambazo zimepewa iko kiashiria, ukubwa wa asilimia, ukubwa iko kiashiria kinalingana na asilimia ambayo imepewa. Kwa mfano, kiasi cha fedha kilichotengwa kimepewa asilimia 2, lakini pia kiasi cha fedha kilichotumika kimepewa asilimia 50. Hiki ni kiashiria ambacho kimepewa asilimia kubwa kuliko viashiria vingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu fedha tunaweza tukatenga, lakini pia kutumika ili mradi kutumika kwenye kutatua masuala ya lishe katika halmashauri yetu kinaweza kikapangwa kiasi fulani lakini kisitoke chote. Na ndio maana kama tumepanga kiasi fulani tukatoa kiasi kidogo kwenye kile kiasi tulichopanga, moja kwa moja tutaanguka kwenye utekelezaji wetu, na ndio maana kimepewa asilimia kubwa kuliko viashiria vingine.
Sema takwimu sifahamu vizuri, lakini robo imefanyeje? Imeisha. Tunapokuwa tunapima kuna mara mbili. Tunapima, cha kwanza kabisa alichokisema Mheshimiwa Dedi, kwa maana ya kwamba amezungumza kuna swala la kwanza kabisa haraka haraka tutakalibaini kwenye swala la chakula shuleni ni utoro. Kwamba utagundua sasa wanafunzi wameanza kuhudhuria, lakini baada ya mahudhurio mwisho wa siku kinachokuja kutokea sasa ni performance darasani, kwa sababu mtoto hamisi masomo. Kwa hiyo nilikuwa nashauri pia kwenye ngazi ya kata hizi afua wasisubiri tu kuja huku kwa ajili ya kuzisikia kutoka kwa afisa lishe, ila kupitia vikao vyao vya WDC wajadili.
Mimi katika shule zangu kadhaa nyingi zimekuwa zikifanya shughuli hiyo ya kilimo, ingawa inawezekana sio kwa ukubwa ambao una nini sana, lakini wanalima choroko, wanalima mahindi na mazao mengine ambayo yale yote yanasaidia katika chakula cha wanafunzi. Shule nyingine zina mashamba ya mikorosho ambayo sasa wakishavuna, kama hawana matumizi mengi sana, basi watatumia pesa ile katika kununua vyakula ambavyo wanakula wenyewe pale shuleni. Kwa hiyo inasaidia katika swala zima la lishe. Kwa hiyo tuko tunalifanya, ingawa sio kwa skeli kubwa, lakini kama hicho kikao tutakinini, manake tutatengeneza sasa mkakati kwamba tufanye kwa kiasi gani, ili at least tuwe na uniformity, ili walau kama hali ya hewa inakuwa nzuri, tuamini kwamba katika mwisho wa msimu basi tunakuwa na kiasi fulani ambacho kinasaidia shule zetu zote za msingi na sekondari. Swala jingine ambalo limesemwa
Ambacho ni swala muhimu sana kwa mustakabali wa Nanyumbu. Takwimu zinaonyesha kwamba za wilaya Nanyumbu inaonyesha kwamba lishe ni changamoto kwa watu, hasa kwa watoto, ukilinganisha na wilaya zingine. Sasa tunapokutanika hapa, watendaji wa kata na wataalamu wa lishe, ni muhimu tukajitafakari, tumekwama wapi, kwa nini, na tufanye nini ili tuondokane na kudumaa kwa watoto zetu kutokana na lishe duni, lishe hafifu. Tunapotoka hapa, tumezoea vikao vingi vinakuwa business as usual, yani kama kwa Kiswahili
kama kawaida.
kama kawaida. Kwa muda ambao nitakuwepo Nanyumbu, naomba muiondoe kawaida, naomba muiondoe kawaida. Mimi nitafanya kazi kwa mazoea au kwa kawaida, na hasa swala la muda kama alivyosema afisa tarafa. Ukisema saa 2 ni saa 2, ukisema saa 3 ni saa 3. Lishe sababu kubwa inatokana na mlo duni. Serikali sasa hivi kwenye mkakati wa kufanya mbali ya korosho mazao makubwa kama mbazi na ufuta kwa mazao ya biashara, lakini pamoja hapo febu ikija, njaa inakuwa kubwa ndani ya halmashauri ya Nanyumbu.
Kupitia kikao hiki kuna kitu kinaitwa onjana, ondoa njaa na nyumbu. Mlikuwa na onjama, ondoa njaa Masasi, leo inakuwa ondoa njaa na nyumbu. Swala la kilimo cha muhogo ni la kufa na kupona. Swala la kilimo cha muhogo ni la kufa na kupona. Kila familia ingalau ikawe na ekari moja ya muhogo. Kila familia ikalime ekari moja ya muhogo. Si ombi, ni agizo la utekelezaji. Mkalisimamie kwa gharama zozote zile. Na tutakapokuwa mtendaji wa kata ukadanganya, ukashindwa kusimamia, ukadanganya, sintakuwa na huruma, sintakuwa na siri. Mkalisimamie kwa nguvu zenu zote kuhakikisha swala la kilimo cha muhogo. Kama umelima ekari 10, basi ekari 2 hakikisha za muhogo. Lengo letu, najua unga muhogo ampenda kula ugali, lakini mihogo inaliwa. Lakini mihogo hiyo ukilima, si unaweza kuuza ukapata mahindi, si ndio? Si unaweza kubadilishana? Mimi si nitasema lazima ule unga wa muhogo, ano, huo ni uamuzi wako. Sisi kwetu tunalima sana ndizi Mbeya, lakini sio wote wanakula ndizi. Kyela wanalima sana mpunga, Mbarali wanalima sana mpunga, sio wote wanakula mpunga, lakini unauza, wanabadilisha na mazao mengine. Kwa hata ninyi mkafanya, ni agizo la serikali. Tunataka tulete mapinduzi na mageuzi makubwa ndani ya wilaya ya Nanyumbu. Najua swala la ufuta mmelipokea vizuri, ndio maana tuliliandaa sisi kama wilaya kuandaa Ufuta Festival, tulikuwa tunaandaa kama uanzishaji wa zao, kuhimiza zao la ufuta ndani ya wilaya ya Nanyumbu. Baada ya kusikia mkoa, ikabidi waombe kama mkuu wa wilaya tunaomba ili wilaya mkoa. Ndio maana tukawapa wilaya mkoa. Kwa uanzilishi wa hili tulikuwa sisi kwamba watu walime ufuta kwa wingi, watu walime mbaazi kwa wingi. Korosho zipo muda wote na tunazungumza kila siku. Kwa hiyo